Takriban watu 100 ambao waliumizwa majeraha mbalimbali na vyombo vya ulinzi, kwa mfano polisi, majeshi, vikosi na makundi mengine maarufu kama mazombi. Na pia tulipata idadi ya watu 17 ambayo inasemekana waliofariki kwa majina. Kwa kuongezea hivyo, mwenyekiti, ripoti ya Human Rights Watch iliyotolewa Novemba 2021 imethibitisha hayo na wenyewe, lakini wamepata takwimu tofauti kidogo, lakini imethibitisha kwamba kulikuwa kuna ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu katika uchaguzi wa 2020, na ripoti ya Human Rights Watch imejikita hasa kwenye eneo la Zanzibar, Tanzania Zanzibar. Pendekezo letu, mwenyekiti, ni kwamba chaguzi hizi ni zetu wenyewe, lakini tulitegemea badala ya chaguzi ziwe chaguzi ambazo zinafanyika kwa furaha, kwa amani, na tunapata viongozi wetu kwa njia za kidemokrasia, lakini badala yake tunapata matokeo ambapo watu wanafariki dunia, wengine wanapata ulemavu wa kudumu, na ripoti yetu pia ina idadi ya watoto takriban 35 ambao ni yatima. Pendekezo letu la kwanza ni kwamba iwepo tume huru ya kuchunguza nini hasa kilitokea, kina nani walihusika na hatua stahiki zichukuliwe kujua ukiukwaji huu wa binadamu uliotokea na hatua stahiki zichukuliwe kama taifa, na tusirudi tena huko. Tuhakikishe kwamba chaguzi zetu zinafanyika na tunalinda uhai wa Watanzania badala ya kuupoteza. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hilo hilo tulitoa pendekezo kuhusu polisi, majeshi na vikosi ambavyo vimekuwa vikilalamikiwa kuwa sehemu kubwa ya ukiukwaji huu wa haki za binadamu.